Wapo mashetani wanaitwa muldamu, washenzi, wanakuota unafanya mapenzi hata na babako hata na mamako. Tena wengine wanakuja wanafanya mapenzi kinyume na maumbile kabisa. Tumefika mahala pabaya sana. Sasa huyu anatakiwa apake tundu 7.
Oh.
Yeah. Hizi mbili, puani 2 4, mdomoni 1 5, mbele na nyuma, siku 21. Kila usiku na asubuhi anapaka, yule shetani amsogelei. Kasi katika kitu kigumu sana kwa sasa ni dunia ilipofikia. Dunia imefikia mahala pabaya sana. Uchawi umekuwa nje nje kwa sasa. Na ndio maana unakuta wengi sana hatufanikiwi kwa sababu tukizungumzia husda, ubaya, uchawi umekuwa mwingi sana katika maisha yetu. Kwa hiyo dunia leo unavyoishi Max, kila mtu ana mganga wake. Wallahi, ili ufanikiwe kila mtu ana mganga wake.
Kila mtu ana mganga wake.
Asikudanganye mtu anakuambia tu bwana mimi namtegemea sana Mungu, anadanganya huyo. Mimi nimewatengenezea watu dawa ambayo mafuta haya tunaita panguso. Nimewatengenezea kwa ajili ya kurahisisha sana, kwa ajili ya majumba yao, watoto wanaolia, husda, fitna, ushirikina, maradhi ambayo yameingia tumboni ya uchawi, ganzi, mguu unauma, mgongo unauma. Wallahi wabillahi, yana faida kubwa na watu wamekuja kuchukua sana. Watu ambao wanasumbuliwa majumbani kwao, wanasikia michanga inamwagwa, wanasikia kuna vitu wanaitwa hawalali usingizi nini, wao wapigie deki tu ndani. Chukua kifuniko kimoja wanatia katika maji lita 20 lita 10, wanapigia deki nyumba zao ndani mule. Wallahi wabillahi, nyumba inakuwa safi. Watoto wanaolia wakogeshewe tu basi, wakogeshewe tu basi watoto wanaolia.
Wanaolia.
Wanaogea tu kidogo, wanamtia katika maji yake, wanaogea. Wakiweza kuatilia na makaa 7 yale ya moto yale, inakuwa bora zaidi. Maana wamechukua maji wanatia na mafuta, wanachukua na makaa 7 ambayo yamewashwa moto, wanatumbukiza la kwanza, la pili mpaka 7, wanatia yale makaa, halafu wanawakogeshea yale maji. Mwenye biashara yake anapigia deki kwenye biashara yake. Una gari yako unakogeshea gari yako. Wewe mwenyewe una maradhi ya kurogwa ya ndani ya mwili, chukua kifuniko kimoja, tia katika maji lita 1.5, tikisa yale maji, kunywa robo kikombe asubuhi na jioni, yote maradhi ya mwili ya ndani yote, kama uchawi kuna nini utatoka. Dunia imefika mahala sasa uchawi ndio umeshika nafasi kushinda kitu chochote. Wallahi wabillahi watallahi,
Sasa hivi naona kama upo wazi kabisa.
uchawi uko wazi sana na haufichiki sasa hivi. Uchawi uko mwingi tena mwingi tena uko mwingi. Na sasa hivi unakuta tena hata watoto wadogo wanajifunza uchawi.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tumefika ofisini kwa Sheikh Shafi. Kama ambavyo unamuona amependeza kweli kweli, au sio bwana? Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na yale ambayo yanawasumbua sana watu. Tupo naye live hapa, Sheikh Shafi ataweza kuzungumza anafanyaje kuwasaidia watu kama ambavyo anawasaidia watu wengine. Sheikh Shafi, asalamu alaykum.
Salamu bwana, mambo vipi bwana Max?
Wema kabisa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah.
Pendeza kweli.
Nashukuru bwana, nashukuru sana.
Leo naona umevaa bakarashia fulani.
Hii barakshia ya kushona kwa mkono 60,000 ujue hii.
Oh.
Hii sio ya Kichina hii.
Ai, ya kushona kwa mkono.
Hii ya kushona kwa mkono 60,000.
Unajipya gani?
Mimi sina jipya, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nasubiri, unataka kujua nini katika siku ya leo?
Bwana, mimi nimekuja hapa nataka tufahamu yale ambayo yanawasibu wa ulimwengu. Watu wanasema kuna husda ambazo wanatupiwa na watu kisa tu labda ana mali fulani, ana kitu fulani, au amekinunua tu kiwanja, akimwambia rafiki yake nimepata kiwanja, nimefanya nini, lakini pia anamfanyia ubaya. Mwisho wa siku anakuwa anamlisha uchawi, anafanya nini. Tunawasaidiaje hao watu?
Max, katika kitu kigumu sana kwa sasa ni dunia ilipofikia. Dunia imefikia mahala pabaya sana. Uchawi umekuwa nje nje kwa sasa. Na ndio maana unakuta wengi sana hatufanikiwi kwa sababu tukizungumzia husda, ubaya, uchawi umekuwa mwingi sana katika maisha yetu. Kwa hiyo dunia leo unavyoishi Max, kila mtu ana mganga wake. Wallahi, ili ufanikiwe kila mtu ana mganga wake.
Kila mtu ana mganga wake.
Asikudanganye mtu anakuambia tu bwana mimi namtegemea sana Mungu, anadanganya huyo. Huyo Mungu utamtegemea, lakini Mungu mwenyewe kakwambia kuna dua 1 2 3 ifanye. Sio ukae tu mtegemee Mungu. Mungu ndo kaleta miti kufundisha. Mtume akatufundisha chukua mti huu, chukua mti huu, fanya hivi, fanya hivi, kitatokea hivi. Kwa hiyo hata wazee wetu ukiwatazama wa zamani walikuwa wanadili sana na ile miti shamba waliokuwa wanaifanya.
Kwa nini? Kwa sababu dunia imefika mahala sasa uchawi ndio umeshika nafasi kushinda kitu chochote. Wallahi wabillahi watallahi,
Sasa hivi naona kama upo wazi kabisa.
uchawi uko wazi sana na haufichiki sasa hivi. Uchawi uko mwingi tena mwingi tena uko mwingi, na sasa hivi unakuta tena hata watoto wadogo wanajifunza uchawi.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Ndo dunia tulipofika tena, zama za mwisho zimefika, imani zimeondoka, husda zimetawala, ubaya umetawala. Sasa hali imekuwa mbaya kweli kweli. Unajua upo uchawi bwana Maxi wa kulishwa usiku, mtu anaota analishwa vitu. Ukiota usiku unalishwa vitu, manake unakula kweli.
Unakula kweli?
Unakula kweli vitu vibaya unalishwa. Na sisi kule hamna kitu kizuri unacholishwa usiku.
Haijalishi ni kitu gani, labda kama kizuri.
Ukiota usiku unakula vitu, manake unalishwa vitu kweli. Sisi kwetu vijijini Maxi, unaambiwa na wazee, ukiota usiku unakula kitu tu, cha kwanza wahi kuchemsha mizizi ya mdimu.
Mizizi ya midimu.
Mdimu, chimba mizizi yake, chemsha kabla hujatia chochote, kunywa maji yake, sababu mdimu una asili ya kuondoa uchawi. Au wanasema jivu la
Yale mandula yale. Au
ndimu zile wanazokamulia zile ndimu.
ndimu.
Sasa ile mizizi yake ile unakuwa ile unaichimba, ukishaichimba unachemsha, unachemsha, kitu cha kwanza unakunywa kabla hujala chochote.
Mizizi yake.
Au wazee walikuwa wanatuambia unachukua jivu la katikati ya moto lile, unachukua lile jivu unalamba lile. Ule uchawi unafanyaje? Unatoka.
Oh.
Walikuwa wanatuambia hivyo, ukiamka asubuhi bwana, mkiona mnaota mnakula kula vitu tu basi, cha kwanza chemsha maji ndimu mizizi yake haraka sana kunywa. Kwa nini? Unakuwa kweli usiku umelishwa vile vitu na wachawi wamekulisha vile vitu. Lakini wachawi wana kawaida bwana Maxi kukupiga chale. Hizi chale zina watu wengi sana wanapigwa chale na wachawi. Chale maana yake wanakupiga Max, ukitoka hapa kama umepigwa chale unakwenda mahala fulani. Ukifika kule wachawi wa pale wanajua kwamba yule bwana mtu wetu tunamtumikisha katika kazi. Kwa nini? Ile chale ambayo wanayokupiga nayo.
Hata ukitembea tu
Wanajua kabisa, wachawi wanajua kabisa, wana sign kabisa kwamba yule Max bwana ni mtu wetu. Kwa hiyo na wao wanakuja wanakutumikisha, tunaita zile chale. Lakini chengine Max ambacho nataka niwafundishe watu, dalili moja mbaya sana ya kuwa unatumikishwa kwenye uchawi au mtoto wako anapelekwa katika uchawi, wanamuandaa kwa ajili ya uchawi, ni kuamka asubuhi kumwona mtoto wako anajivu hapa utosini au anajivu hapa.
anajivu.
Wao wanamweka jivu hapa, wanamweka jivu hapa.
Ujue tayari mwanao.
Ni dalili mwanao anaandaliwa kuingizwa katika chama cha wachawi. Wanamualika, wanasema kumuingiza katika chama cha wachawi, wanamualika kwa staili hiyo ili kumuingiza katika chama kile cha wachawi. Lakini hata wewe mwenyewe unaweza kuamka asubuhi ukajikuta umenyolewa. Hiyo ni dalili kwamba unachezewa na wachawi. Au nyumba yako Max ukasikia usiku inamwagwa mchanga. Kuna nyumba moja, kuna mtu jana katoka tu hapa ofisini kwangu, anasema yeye ni mtu wa kusafiri wa magari. Samahani, huyu jamaa anatokea Kigamboni, lakini sitomtaja jina lake. Anasema yeye mtu wa kusafiri safiri na magari. Lakini kila akiondoka huku nyuma mke wake anamwambia watoto wanaanza kulia kuanzia saa 6 mpaka saa 12 asubuhi. Wanalia. Yeye kila akiambiwa anadharau. Si unajua wanaume tulivyo, amna bwana, amna bwana, unachukulia. Siku anarudi mule ndani. Hiyo hali ndo akakutana nayo. Watoto walilia sana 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 usiku. Akasema hii sasa balaa. Lakini kumbe alikuwa na clip moja tuliwahi kufanya hivi, akachukua namba. Jana alikuja hapa kunielezea. Alipochukua ile namba mimi sipo, akaja akachukua mafuta yanaitwa panguso. Akaambiwa mpake hapa, mpake hapa. Anakwambia mpaka leo wale watoto hawalii tena mule ndani na kumekuwa salama. Basi sasa hivi akiisha tukakimbilia ofisini. Anakuja anachukua anakwenda nayo. Kwa hiyo sasa yanafika mahala wale wachawi wanakutengeneza kwa staili hiyo ya kukulisha vitu, wanakutengeneza, wanakupiga chale. Lakini niwafundishe watu kuonyesha Max kwamba haina uchoyo. Hii channel yetu haina uchoyo, kwamba tungewaambia watu waje hapa tuwatoe chale, lakini tunawafundisha namna ya kutoa ile chale mwilini mwako. Hii ni tiba ya bure tu tunawapa. Wachukue ndimu 7. Zile ndimu wakamulie katika chombo kimoja yale maji. Alafu watafute jivu lililopikiwa leo leo.
Leo au usiku au lilolala.
Jivu hapana, ambalo limepikiwa leo leo.
Oh, leo leo.
Yama kama umepikia asubuhi lisifike jioni.
Lile jivu litie katika yale maji ya ndimu yale. Kisha achukue magadi. Magadi yanauzwa dukani ya.
Magari.
Atwange atwange apate unga atie katika yale maji ya ndimu. Alafu yale maji ya ndimu ayachanganye, aende chooni, ahakikishe mwili wake wote anajipaka yale maji, anajipaka, anajipaka. Hapo anakuwa anafuta zile chale za kichawi, na atasikia kabisa kuna umauma kabisa, sababu zile chale zitakuwa zinaingia zile dawa. Lakini hakikisha anapangusa mwili mzima Maxio, atakuwa amefuta zile chale za uchawi, akae masaa mawili, alafu ndo akoge yale maji yaliyokuwa safi. Akishakoga hapo atakuwa sawa, yani vizuri kabisa. Lakini zipo nyumba Max leo haziingiliki. Kuna vitu Max ukiwaambia watu kama wataona wewe Sheikh Shafi unacheza vile. Unajua ugali ukisonga ule Max ule, ukisonga ule, alafu lile sufuria lake lile litie maji usilioshe, alafu usiku ule wiko nao usiuoshe, alafu weka mlango mnaopita sana, ule wiko ule ugeuze kichwa chini miguu juu, panaposongewa pawe juu, pasiposongewa pawe chini. Alafu mtu aseme huu mwiko unaitwa mwiko na utumbukiza huu, na nyumba yangu hiyo mwiko kupita mchawi wala mwanga. Apite mwanga wala mchawi.
Ngoja kwanza Sheikh Shafi. Hebu rudia tena. Maana hapo watu wengi wanapata.
Si umechukua sufuria umesongea ugali Maxi? Hii tiba za mababu walizokuwa wanafanya. Ukishasonga lile ugali ule, si ushatoa ule ugali, sufuria usilioshe.
Okay.
Litie maji lile sufuria. Sawa? Ukishalitia maji lile sufuria, nenda katika mlango mnaopita sana. Sawa? Au kama wauani wa barazani mnaopita sana kwenye nyumba. Alafu si umechukua mwiko wako kama hivi, huku si ndo unasonga, huku si ndo hapasongewi?
Unageuza.
Geuza sasa, pasiposongewa ingiza ndani ya maji mule, alafu ushike juu. Sema huu ni mwiko, unaitwa mwiko. Basi kama mwiko na mimi nyumbani mwangu pawe mwiko kupita mchawi, mwanga, mdudu yote mbaya, pawe mwiko. Afu uweke hivi.
Kwa muda gani?
Sasa hiyo tiba ni ya siku moja.
Ya siku moja.
Ukiwa
Mfano usiku umepika kile chakula cha jioni.
unafanya usiku huo huo sasa.
Unafanya usiku.
Na hiyo inatakiwa uiweke usiku.
Oh.
Inatakiwa uweke usiku kabisa, ndo unaweka usiku.
Usiku. Oh.
Au utalala mpaka asubuhi yapiti mwingi. Shida yake hii kwamba kila siku utatakiwa kufanya.
Ah, hiyo kila siku utatakiwa ufanye.
Kila siku utatakiwa kufanya hii. Kila siku utatakiwa kufanya ili kulinda ile nyumba yako.
Kwa sababu ni tiba ya siku moja.
Tiba ya siku moja. Lakini ipo tiba ambayo ya kulinda ile nyumba. Unailinda. Tiba hizi zimegawanyika. Ipo tiba moja ya kufunga nyumba yako, unatakiwa utafute mbuzi wawili. Mbuzi mmoja mtakuwa mnatembea naye kwenye nyumba, mnaizunguka, kuna sura mnasoma Yasini 12. Zikimalizika pale ambapo pamemalizika, yule mnyama unamchinja pale pale.
Oh.
Alafu mnaingia ndani ya nyumba na mnyama mwingine. Mnasoma mule, mnamswalia Mtume, kuna dua ya kufanya, alafu mnachinja wale wanyama ndani na kule nje. Ile nyama mnagawa kwa maskini. Basi unakuwa umeifunga nyumba yako kisheria. Lakini Max, nikufundishe fungo la mwisho ambalo nataka nikufundishe. Mtu akija nyumbani kwako anaona moto unawaka.
Moto unawaka.
Yaani haioni nyumba yako.
Anaona moto tu.
Anaona moto unawaka tu.
Yaani kwenye nyumba hii anaona moto tu.
Unaifunga nje tu, akija anaona moto. Zile tiba za asili za mababu walizokuwa wanafanya.
Oh.
Unaona moto tu, hiyo ni nyumba.
Ah.
Unaitaka hiyo?
Kubwa hayo.
Mtu akiitaka hiyo tutamfanyia. Lakini hiyo kwanza lazima apate vifuu sita.
Hiyo eh?
Vifuu sita dume vile vifuu vile, si ukivunja nazi kuna vingine vina macho macho, vingine kama kuna kichogo. Vile vya huku vyenye kichogo sita vipatikane. Alafu ndo kuna dawa zake. Kuna mule, kuna halmiti, kuna haltiti, kuna kibiliti upele, kuna makata, kuna mangube, zote zile zinachanganywa. Alafu vile vifuu unavitengeneza umbile ambavyo nyumba yako itakuwa ndani, vifuu vitakuwa nje. Zile dawa sasa kuna kisomo chake ambacho unatakiwa kifanyiwe zile dawa, kile kisomo. Kikishafanyiwa unazigawa zile dawa, unaziweka katika vile vifuu ambavyo vimezunguka nyumba yako. Alafu unatia mafuta, unawasha. Alafu unamwambia Mungu, kama hizi dawa zinavyowaka kuwa moto, huu moto unavyowaka, basi nyumba yangu hapa mchawi akija mwanga mwizi aone moto tu. Kuna watu wanasemaga ile nyumba yake ile bahari huoni kitu. Na hiyo inakuwa moto kabisa, hawaoni kitu.
Nasikia. Oh.
Hawaoni kitu. Lakini hata namna gani wezi nani?
Hata wachawi waje au wezi, hapo hadi wezi unashinda
Hata wezi hawaioni. Tena kama hiyo swala la mwizi ndo dogo. Zipo dawa mi babu kanifundisha Maxi, mwizi akija kuiba haondoki ndani ya nyumba.
Eh?
Aondoki na kile kitu.
Mwizi akija kuiba.
Aondoki. Yaani anapigwa shoti humo mpaka basi. Tena tiba yake rahisi, aondoki humo.
Na wewe unafanya hivyo kwako.
Kwangu mimi? Kwangu mimi nimefanya, uingii kwangu mimi tu. Yaani nakwambia tiba yake rahisi. Wale mababu walikuwa wanajua tiba bwana. Wallahi wazee wetu walikuwa wanajua tiba sana, si tunazugazuga tu. Lakini aiondoki.
Kwa hiyo mwizi akija
Yaani kama kuna watu kama kule kwetu shamba kule Mafia, si mtu anaeka nazi zake au korosho hizi, kipindi cha korosho hizi.
anang'ang'ania hapo hapo.
Ukija ukiokota pale, labda umeokota korosho, unatetemeka mpaka uiache ile korosho.
Hadi uiache.
Mpaka uiache ndio unaona njia unaondoka. Uibi.
Lakini ukiona
Kuiona utaiona ile pale, hata nazi utaziona, lakini kuzichukua uzichukue. Na ukizichukua pale unatetemeka titititi, uondoke mpaka uache ule mzigo. Sasa hiyo, lakini ubaya wake kwamba mtu anaweza kuwa kaokota korosho zake sehemu nyingine huko, akija pale akiokota moja tu mpaka ziache zote zile.
aziache zote.
Ndo anaondoka. Aziache zote ndo anaondoka. Kwa hiyo mababu walikuwa wanajua. Lakini chengine Maxi, mimi nimewatengenezea watu dawa ambayo mafuta haya tunaita panguso. Nimewatengenezea kwa ajili ya kurahisisha sana, kwa ajili ya majumba yao, watoto wanaolia, husda, fitna, ushirikina, maradhi ambayo yameingia tumboni ya uchawi, ganzi, mguu unauma, mgongo unauma. Wallahi wabillahi yana faida kubwa na watu wamekuja kuchukua sana. Watu ambao wanasumbuliwa majumbani kwao, wanasikia michanga inamwagwa, wanasikia kuna vitu wanaitwa hawalali usingizi nini, wao wapigie deki tu ndani. Chukua kifuniko kimoja wanatia katika maji lita 20 lita 10, wanapigia deki nyumba zao ndani mule.
Piga deki tu ndani.
Wallahi wabillahi nyumba inakuwa safi. Watoto wanaolia wakogeshewe tu basi, wakogeshewe tu basi. Watoto wanaolia wanaogea tu kidogo, wanamtia katika maji yake, wanaogea.
Wanaolia.
Wakiweza kuatilia na makaa saba yale ya moto yale, inakuwa bora zaidi. Maana wamechukua maji wanatia na mafuta, wanachukua na makaa saba ambayo yamewashwa moto, wanatumbukiza la kwanza, la pili, mpaka saba, wanatoa yale makaa, halafu wanawakogeshea yale maji. Mwenye biashara yake anapigia deki kwenye biashara yake. Una gari yako unakogeshea gari yako. Wewe mwenyewe una maradhi ya kurogwa ya ndani ya mwili, chukua kifuniko kimoja, tia katika maji lita 1.5, tikisa yale maji, kunywa robo kikombe asubuhi na jioni, yote maradhi ya mwili ya ndani yote, kama uchawi kuna nini utatoka. Miguu inauma wewe chua tu, mgongo unauma wewe paka tunakuchua, macho hayaoni vizuri tia ndani ya maji, nawa hivi. Wallahi shamba lako nenda kaweke katika pembe nne za shamba lako, mwagia mwagia mule mafuta ambayo hayakutani na mchawi, shetani wala mwanga.
Okay.
Wakati nayatengeneza haya, mimi nilikuwa Liwale. Wakati nayatengeneza alikuja mtoto mmoja wa kiume anyambia, Sheikh Shafi, kila nikilala naingiliwa njia ya nyuma. Kila kilala naingiliwa njia ya nyuma. Kaambiwa nenda kapake ya mafuta. Siku tatu akarudi akasema anayeniingilia ni babangu mzazi. Bora nisingepaka.
Aya.
Kwa sababu ya utajiri tu babake mzazi anamuingilia kwa sababu ya magari ya nini. Kwa hiyo tayari tumeyatengeneza na tumeyasomea, yako vizuri na hayapatikani popote zaidi ya ofisini kwetu. Kwa nini? Kwa sababu tunaogopa watu sasa hivi wanatoa sana copy Maxi. Ukiyapeleka dukani haya utakuta siku ya pili yamejazana, hayafanyi kazi yoyote. Kwa hiyo niwaambie watu mafuta hayo tunayo yanaitwa panguso.
Yanapatikana ofisini.
Yapo ofisini tu, wapige simu hapa, wanapoiona hii namba watapatiwa. Watu wa nje tunasafirisha ya mafuta, watu wengi wanayachukua na wanayajua. Watoto wasiolala watalala tu. Mtu mwenye mashetani, kuna watu wanaota wanaingiliwa, Sheikh. Mwanamume anaota anaingiliwa, mwanamke anaota anaingiliwa, yeye anapaka tundu saba, sikio moja, sikio moja, puani nne, mdomoni tano, haja kubwa na ndogo atapaka kwa muda siku 14, tatizo litaisha. Ikiwa mtu kadondoka kifafa, umempata ndo kifafa pale kadondoka, chukua mafuta mtie, atakurupuka, mchezo umeisha.
Wakati amedondoka.
Kama amedondoka, unayo mafuta.
Kama hajadondoka.
Kama hajadondoka, kama amedondoka mtie humu. Kama hajadondoka atie humu kwa muda siku 21.
Kama hajadondoka.
Lakini kisiwe kifafa cha kreki ya ubongo.
Okay.
Tuelewane bwana Max. Kreki ya ubongo kinapona hospitali tu. Hiki kifafa cha washetani nasema.
Kile cha ubongo unamaanisha kwamba
Hospitali ambayo ubongo umepata tatizo. Huwezi kutibia kwa mafuta ubongo ukipata tatizo. Isipokuwa unatibia kwa mafuta yule shetani ambaye anapima hospitali, anajua wenyewe, anakuambia wewe ubongo wako uko salama.
anajuaje kama hii nani?
Unajua kabisa huyu mdudu ndo anamsumbua, hakuna chengine.
Mdudu na
Kwa hiyo kuna mashetani ambao wana hali ya kusumbua namna hiyo, yule ndio anayefanyaje, anayepona kupitia mafuta.
okay.
Lakini kreki ya ubongo ni hospitali tu, wala sikudanganye mtu mwenye tiba za asili kwamba anaweza kutubia ubongo uliopata kreki. Sio kweli, tusidanganye watu. Kwa hiyo anatumia hivyo kwa kupaka hivi, sijui umeelewa. Mtoto anaelia lia, yeye atakogeshewa tu haya mafuta, wala hamna shida. Usiku unapigia deki katika nyumba yako. Ukiamua kupiga deki kwamba kwa ajili ya ulinzi hivi, shea haingii mchawi wala shetani.
Okay. Sawa.
Haingii.
Kama mwanaume ana majini mahaba, hamlizishi mke wake, haya mafuta yanafaa?
Ndoa iko hivi. Ukiona ndoa mwanamke na mwanamume hakuna maelewano, unachotakiwa kufanya kipimo. Kuna mmoja hapa ana tatizo la shetani, afunge jicho hivi.
Okay.
Anafunga jicho hivi afu unamsomea sura. Lile jicho hii sura kama utaimaliza hajafanya hivi, yuko mzima.
Kama hajamaliza?
Yani hii sura mimi sijaimaliza kuisoma, ili jicho hajapepesa, yuko mzima.
Yupo mzima.
Lakini ikifanya hivi jicho akipepesa kabla sijamaliza, ana shetani. Na ndoa inayoingia na mashetani hakuna ndoa. Mtapigana, mtatutukanana, mtaumizana, mwisho mtaachana. Kwa sababu huyu shetani, mwanamume akiota anafanya mapenzi na mwanamke, manake ana shetani anafanya naye mapenzi. Sasa yule shetani wa kike hapendi kuona mwanamume ana mwanamke mwingine. Kwa hiyo vurugu inaanza hapo. Na ikiwa mkeo ndio anafanya mapenzi na shetani, manake yule shetani hapendi kuona huyu mwanamke anaingiliwa na mwanamume mwingine, anaweza kukuvunja uume wako.
Oh.
Wallahi wabillahi, anakuvunja uume wako. Yaani huwezi kuoperate kwa mkeo hata siku moja.
Sasa kwani hawezi kujua kwamba huyu ni mke wangu au huyu ni mume wangu?
Ina ni shetani. Shetani sana kufarakisha ile ndoa. Unajua mashetani wanaamini wanaume wana nguvu nyingi sana wanadamu. Wanaamini wanajua sana mapenzi.
Ndio.
Na shetani wa kiume anaamini mwanadamu wa kike anajua sana mapenzi.
Okay.
Na wala ili isiwe shida kwamba hata ukisoma kitabu cha Walawi 17:5 majini walikuwa wanaenda kufanya uasharati na wanadamu.
Naona damu.
Wanafanya uasharati, wanaamini kwamba wana raha za ajabu sana wanadamu. Sasa ikifika mara mwanamke akishakuwa naye huyu mdudu, huwezi kumuingilia Max. Wala hasikii ladha na atasikia maumivu makali, na ukifanya masala yule shetani atakuvunja uume wako. Tena anakufanya huna hamu hata na mkeo, hata kumsogelea hutaki. Na mwanamke akiwa nawe huyu, ukiwa mbali anakutamani, ukifika karibu ugomvi, hataki hata umguse. Hii ni dalili kwamba ndoa inakwenda kuvunjika. Na dalili zake ni watu kuota wanafanya mapenzi na mwanamume unayemjua au mwanamume usiyemjua. Kwa mwanamume utaota unafanya mapenzi na mwanamke unayemjua au mwanamke usiyemjua. Wapo mashetani wanaitwa muldamu, washenzi, wanakuota unafanya mapenzi hata na babako hata na mamako. Tena wengine wanakuja wanafanya mapenzi kinyume na maumbile kabisa. Tumefika mahala pabaya sana. Sasa huyu anatakiwa apake tundu 7.
Oh.
Yeah. Hizi 2, puani 2 4, mdomoni 1 5, mbele na nyuma, siku 21. Kila usiku na asubuhi anapaka. Yule shetani amsogelei.
Amsogee.
Amsogelei kabisa, amsogelei kabisa, amsogelei.
Okay. Kwa yule ambaye amridhishi mwanamke kidogo tu tayari.
Huyo naye Sasa huyu shida yake moja kubwa. Hawa watu wanatakiwa tuwaone kwanza. Kuna wengine psychology tu inawafanyisha vile. Lakini kama itakuwa hadhiridhishi, maumbile yake hayafanani vizuri. Tuna dawa sisi ya kuzidisha maumbile hapa. Nitakuja kuisimulia siku nyingine, naitwa mkonga.
Okay, ndio.
Atachukua hii dawa yake atapaka kwenye kiganja cha mkono hapa. Alafu ataweka katika moto. Alafu atakuwa anamshika yule katibu kata yule kwa siku 3 usiku. Basi atanyoka vizuri kabisa. Na matamanio yatakuja vizuri kabisa. Wallahi ataandika ukutani, heshima imerudi upya.
Bwana Sheikh Shafi, tunashukuru sana kwa time yako.
Basi nashukuru sana, karibu sana.
Kuna lingine labda kumalizia?
Mimi sina jengine tu, waje wachukue panguso, wataona raha.
Njoo uchukue panguso utaona la. Haya ni maneno kutoka kwa